So naomba kwa namna ya pekee sana nimkaribishe Rogers. Rogers ni champion ambaye ana experience kubwa sana ya hii biashara na ni mtu ambaye amefanya vizuri sana kwenye eneo la kuelimisha watu kuhusiana na mambo ya afya. Kwa kweli knowledge ambayo anayo na ujuzi ambao unao kwenye namna ya kuwatambulisha watu kwenye bidhaa zetu ni mmoja wapo ya watu ambao wako juu kule kabisa na anapata matokeo mazuri sana. Kwa hiyo naomba nikukaribishe rasmi Rogers, karibu sana na uwanja ni wa kwako sasa rasmi, na asante sana kwa kuwa tayari kutupa hii training kabambe kabisa. Karibu sana brother.
Okay, asante sana. Nashukuru pia kuweza kupata hii nafasi ya kipekee kabisa kuweza kutoa hii elimu ndogo kwa watu almost Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa majina naitwa Rogers George, mimi ni mfanyabiashara. Of course nipo katika level ya supervisor. Leo nitatoa knowledge kidogo za kuhusu magrupu ya damu na slide hapa nimeziandaa, na lengo la kushare sio kwamba niko perfect, sio kwamba najua sana, ila tu kwa uelewa wangu mdogo ambao unaofahamu kupitia blood groups nitatoa hii knowledge kuweza kujifunza na kwa watu wengine, lakini pia kwa chance ambayo utapata pia na wewe utahitaji kuweza kujifunza zaidi. Okay, sawa. Mimi nipo level ya supervisor na leo nitashare kuhusu blood group, fahamu umuhimu wa magrupu ya damu, namna ya kuyatumia, lakini pia kazi yake, yanatusaidiaje pia kwenye kuimarisha afya zetu sisi. Yeah. Magroups yako tofauti tofauti. Duniani magrupu yako manne, na lengo la kuweza kutoa hii session ni kuweza kuwaonyesha watu umuhimu wa kujua namna ya kuboresha afya. Kwanza kabisa inabidi ujue umuhimu wa grupu lako wewe unalitumiaje, na almost magrupu yetu yote yanasaidia kwenye kuimarisha afya, kusaidia kuweza kupunguza matumizi ya dawa, lakini pia kuweza kupunguza gharama mbalimbali ambazo unaweza ukaenda kujigharamia baada ya kuweza kufahamu na ukajua umuhimu wake na ukaweza kujisaidia pia. Pia itakusaidia kujijua wewe ni mtu wa aina gani, tabia zako, tabia zipi ni sahihi na zipi sio sahihi kuweza kuzifanya na zipi za kuzipunguza. Lakini cha msingi itakusaidia pia kuweza kujua namna ya kuishi na watu. Hichi ni kitu cha msingi sana ukijua umuhimu wa group lako kulingana na tabia zao pia, kwa sababu sometimes unaweza kuwa unamchukia mtu kumbe sio yeye, ni namna ambavyo group lake linampeleka, lakini hajui namna ya kuliongoza. Sasa duniani magrupu yako manne. Group la kwanza ni group O, hili ndio group lenye watu wengi zaidi, na group la pili ni group A kwa wingi, na group la tatu ni group B, na group la nne ni group AB. Sasa tukianza na group la kwanza, group la kwanza ni group O. Nadhani mnanisikia. Kama mnanisikia vizuri mnaweza mkatype. Ya, kama mnanisikia mnaweza mkatype. Group la kwanza ni group O. Hawa watu wa group O ni watu ambao kama nilivyosema awali ndio group lenye watu wengi zaidi kuliko watu wote duniani. Ya, hawa ndio watu wengi kweli kweli. Na ni watu ambao wana kinga nzuri sana sana, hawaumwi mara kwa mara. Anaumwa mara chache sana, lakini once akiumwa, sio mchezo, anaumwa very serious. Na magonjwa ambayo yanawapata mara nyingi hasa ya kinga ni mafua sana sana pamoja na malaria. Haya ni magonjwa ambayo muda mwingi yanawasumbua. Akipata mafua, akipata malaria, shughuli anaipata kweli kweli. Na kwa bahati nzuri mfumo wao wa mmeng'enyo wa chakula uko vizuri, lakini huwa unaathiriwa kwa sababu ya lifestyle. Lifestyle yetu sisi inatupa shida sana, kwa sababu ni watu ambao yani tuko busy sana kwenye kuhangaikia shughuli zetu, lakini muda mwingi wanakuwa hawana time ya kuweza kucheki afya. Kwa hiyo wanakuta anakula ovyo sometime, kwa hiyo that's why mmeng'enyo wa chakula unakuwa unaathiriwa. Hawa watu wana sifa tofauti tofauti, watu wa group O. Cha kwanza ni watu ambao ni watu wenye nguvu sana, yani ni watu ambao wanatumia nguvu nyingi kwenye kufanya vitu vyao na kinga zao ziko imara sana sana, ziko sawa sawa, yani ni watu ambao kazi za nguvu nguvu, kazi za kutumia akili, wao wako vizuri sana. Yani short tunasema wako sharp, wanajiamini sana na ni watu ambao wanajitegemea, hawapendi sana kumtegemea mtu. Hili huwa wanaliita independent group. Ni watu ambao wanapenda kujitegemea mara nyingi, lakini pia ni wakarimu sana. Wanasema ni waungwana, wana roho nzuri, wana roho nzuri sana, lakini pia wanapenda kusaidia watu wengine. Ndio maana ni watu ambao ni rahisi pia kudhulumiwa kwa sababu ya kusaidia, wanapenda sana kujitoa. Kwa hiyo ukijua wewe ni mtu wa group O, ukakuta wanakudhulumu au pengine vitu vyao kwa wanakuwa hawakupi kwa wakati, wewe enjoy maisha ndio yako hivyo hivyo. Lakini pia ni watu ambao watafutaji, ni watu ambao wanapenda kukubaliana na mazingira haraka. Ikitokea situation amepata changamoto hapo hapo, sio mtu ambaye anakaa na kuanza kujifikiria, kujilaumu. Ni mtu ambaye anabadilika kulingana na hayo mazingira. Ikitokea changamoto anaisolve papo kwa papo. Lakini pia ni wavumilivu, lakini pia ni wagumu sana kuelewa. Yaani ili uweze kumuelewesha mtu wa group O Inataka kidogo usiwe na kaliba ya hasira, kwa sababu ukikasirika naye atakasirika. Ni watu ambao wanaelewa taratibu, lakini once wakilielewa jambo wanakuwa wamelielewa vizuri sana. Lakini pia hawa watu wana hasira za karibu sana. Ni watu ambao wana hasira za karibu kwa sababu wanaitwa hot blood. Damu yao ni ya moto. Kwa kama damu yao ni ya moto, wana hasira za karibu sana, na hasira zao zinawahi kukua mapema, hasa once akiwa amekukasirikia au amekuwa mkali kwako, wewe ukawa umejishusha kwake. Ukipanda kwake na yeye mwenyewe atapanda, sio mtu wa kushuka. Na ni watu ambao hata ukimkasirisha, yani usijibizane naye, kaa mbali, kwa sababu ni mtu ambaye anaweza akafanya jambo lolote pale bila yeye kujijua sometime. Lakini wanasemaga wengine ni watata pia na ni wagomvi pia na hawapendi kuonewa. Yani the way ambavyo yeye hapendi kuonewa kirahisi, pia the same hapendi kumuona mtu mwingine akiwa anaonewa kirahisi, sababu damu yao ni ya moto, inawahi kupanda haraka. Wana misimamo sana hawa watu, ni watu ambao hawatetereki kirahisi na ni watu ambao wanazingatia muda na kutunza miadi. Ukiwa umepanga naye kitu, anatamani akifanye the best, kwa sababu hawapendagi kukosea. Kwa once wanapokuwa wanakosea inakuwa inawaumiza sana, kwa sababu wanapenda kufanya vitu perfect. Lakini pia wanaheshimu sana malengo yao na kuyafanyia kazi, na always ni watu ambao wana dream big, wanakuwa na malengo makubwa sana na wanaamini hata kama hawajui ni njia gani ambayo wataitumia kuyafikia yale malengo. Wao wanachojua ni kwamba wanaamini vitu vikubwa. Ndio maana toka wakiwa wadogo hawa watu ni watu wa mara nyingi wanakuwa wanatamani vitu vikubwa. Na kwenye maisha yao kawaida, wasipokuwa makini, kuna muda anaweza kawa anatamani kuishi maisha ya hali ya juu apart from uwezo wake alionao, kwa sababu ni watu ambao wana hiyo kaliba ya kutamani au na kupenda vitu vikubwa zaidi. Lakini pia wana asili ya kuwa viongozi, kwa sababu ni watu wa shuruti. Hawa ni watu wa command. Hili ni group la command, ni watu ambao wanapenda kusimamia vitu, wanapenda kuhamasisha vitu, wanapenda kuhamasisha watu. Ndio maana wengi wao toka anakuwa mpaka anakuwa mtu mzima, yani lazima kuna mahali atakapopata ile nafasi ya kuongoza watu au kusimamia vitu, kusimamia shamba, simamia nyumba, simamia ujenzi, vitu vya usimamizi. Hawa ni watu ambao ndio wanaweza kumudu hiyo nafasi. Ndio maana wengi wanafanikiwa haraka, kwa sababu ni watu ambao bila kujali elimu, bila kujali natural walionayo, hii kaliba ya usimamizi inawafanya wafike mbali. Lakini pia ni wana mambo mengi sana. Hawa watu wana mambo mengi kweli kweli. That's why kusahau kwao ni kitu cha kawaida, wanasahau sana. Yaani unaweza kuwa umeongea naye kitu sasa hivi, usipomkumbusha imetoka. Ni mtu ambaye mara nyingi anafanya vitu vingi na vitu vyake havitimii kwa wakati, kwa sababu ana mambo mengi. Ila wanasema ni mtu ambaye akituliza akili yake vizuri huwa anakuwaga na perform at the best. Lakini sasa issue ni wakati. Kwa hiyo ukishajua wewe ni mtu wa group O, inabidi uzingatie hili sana. Jitahidi wewe unafanya kimoja unakimaliza, then unafanya kingine, itakupa results nzuri. Lakini pia wana moyo wa kujitoa, wana moyo wa kusaidia watu wengine kama nilivyosema awali. Ndio maana ni watu ambao wanadhulumiwa mara kwa mara. Kwa hiyo take it easy, maisha yako hivyo huwezi kuzuia, kwa sababu ndio nature ulionayo kwenye kusaidia watu. Lakini pia sio watu wa kuweka mambo moyoni, yeye anayatoa papo kwa papo. Ndio huyu mtu, ndio mtu ukimuuzi hapo hapo atakwambia, bila kujali wewe ni rika gani, bila kujali wewe ni mdogo kwake, bila kujali wewe ni mtu mzima kwake, lakini as long as umemuuzi au umemfanyia kitu ambacho yeye hajakipenda, automatically atakwambia hapo hapo. Hata kama hatakwambia hapo, lazima atatafuta muda tu wa kukwambia, hawezi kukaa nacho kile kitu moyoni. Lakini pia hawa watu wana kinga imara sana, hawaumwi mara nyingi. Ni watu ambao once akiumwa, ni kweli anaumwa, sio kwamba magonjwa hayaingii. Wengi wao tunajidanganya kwamba bwana, oh, ana kinga nzuri, kwa hiyo haumwi mara nyingi, mimi siumwi. Kumbe magonjwa yanajikusanya. That's why kufanya cleansing ni kitu cha muhimu. Tunashauriwa sisi wafanyabiashara ya Forever kwamba tu tunafanya cleansing. Kufanya cleansing maana yake unaisaidia kinga yako iendelee kuwa imara zaidi. Once unapokuwa ufanye cleansing, maana yake unatengeneza mazingira ya kinga kushambuliwa mara nyingi. Kwa hiyo kinga ikishakuwa imara, takamwili zinaingia, maana yake zinaendelea kujikusanya. That's why mtu anaweza kukaa miaka 3, miaka 5, miaka 7, miaka 10 asiumwe, lakini the time akija kuumwa, anaumwa very serious, wiki nzima, mwezi mzima, mwaka mzima, kuna mwingine mpaka anapotea, anakufa kabisa. Kwa nini? Ni kwa sababu anakuwa hafanyi cleansing. Unapokuwa unafanya cleansing, unatengeneza mazingira ya group lako liendelee kuwa best zaidi. Lakini pia mfumo wao mmeng'enyo wa chakula sio wa kustahimilika, kwa sababu wanapata changamoto mbalimbali, hasa hasa za kutopata choo na changamoto nyingine ambazo zinashambulia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Na hawa wanasema ndio grupu ambalo linashambuliwa sana na magonjwa ya mmeng'enyo wa chakula. Nazungumza pressure, nazungumza sukari, nazungumza shida za vidonda vya tumbo, changamoto mbalimbali za kuhusu mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Hili ndio grupu linaloongoza kwa kushambuliwa haraka, kwa sababu mmeng'enyo wao hauwezi kustahimili zaidi hizo changamoto, ndio maana wanazipata kwa haraka zaidi. Lakini ni grupu ambalo ni acidic, ni watu ambao wana asidi nyingi natural ya kuzaliwa nayo. Kwa hiyo ndio maana kuna baadhi ya vyakula ambavyo vina contain acid nyingi wanashauriwa wasipende kuvila mara kwa mara. Kwa nini? Kwa sababu vikikutana na acid ambayo iko tumboni mwao, yani inawapa shida. That's why wengi unakuta akila mfano labda vyakula kama Vyakula vyenye citric acid kwa mfano machungwa, labda si malimao, vitu vichachu vichachu, matunda ambayo yanakuwa hayajaiva yale, kwake anampa shida kupata kiungulia. Sasa akiwa anatumia vitu vya asidi mara kwa mara, ni rahisi sana kuweza kupata shida kama hizo, kiungulia au vidonda vya tumbo. Lakini pia wanapenda nyama nyekundu. Hili ndio grupu linaloongoza duniani kwa kupenda nyama nyekundu. Hapo nazungumza ng'ombe, nazungumza mbuzi. Najua kuna watu hapa kama ni group O tayari denda umeshaanza kuwatoka tayari, washaanza kutamani kwa sababu wanapenda sana mishikaki, wanapenda sana nyama. Kwa hiyo sasa kwao inakuwa ni shida kidogo, wanavipenda sana hivi vitu. Ni vyakula ambavyo unaweza ukawa unakula, lakini usivile sana kwa sababu vinaongeza asidi nyingi zaidi kwenye mwili. Kwa hiyo ndio maana mtu wa aina hiyo ambaye anakula sana nyama hizi, nyama nyekundu, ng'ombe, mbuzi na nyinginezo, akiwa na zila mara kwa mara anaongeza kiwango kikubwa cha asidi kwenye mwili. Na asidi ilivyo ni kwamba unapokuwa unaiongeza ikiwa nyingi kwenye mwili, ina tabia ya kwenda kukimbilia maeneo yenye uwazi. Nazungumza kwenye joints, aidha labda kwenye mgongo, labda kiuno, na maana wengi baada ya muda fulani anapata changamoto anaita gout. Maana yake ile uric acid imeshakuwa nyingi kwenye mwili kiasi kwamba inakimbilia maeneo yenye uwazi ambayo ndio viungo. Kwa hiyo unakuta wengi unakuta viungo vinavimba, mfano labda kwenye vidole, mfano labda kwenye joints au kwenye miguu anapata hizo vimbe. Kwa hiyo unashauriwa hata kama ni mtu ambaye unapenda sana nyama, ili kuweza kuavoid hii kesi, huo unakula kiasi. Lakini pia hili ni grupu ambalo wanapenda kula kula natural, yani ni moja ya magrupu ambayo toka anazaliwa mpaka anakuwa mtu mzima atasumbua maeneo mengine yote, lakini sio kwenye swala la chakula. Vijana wanasema menu, yani kwenye swala la menu, yani hapa ni mtu ambaye yani hasumbui, yani hii ndio sehemu yake pendwa kuliko sehemu zingine zote. Kwa maana asilimia zaidi ya 60 mpaka 70 ya watu wa group O wanapenda kula kula vitu vitamu. Ndio maana wengi changamoto za meno zinawasumbua toka wakiwa wadogo. Wengi meno ni shida sana. Lakini pia hawa watu wanaitwa damu moto, ni hot blood. Kwa kama ni hot blood hawatuliaji sehemu moja. Ni watu ambao wanapenda sana movement. Yaani yeye akikaa sehemu moja ni labda mnapiga story, mmekaa labda anaangalia movie, labda kuna vitu anafanya pale. Lakini kama amekaa mwenyewe tu, ametulia tu mwenyewe, yani anasinzia hapo hapo kwa sababu damu yake ni ya nguvu nguvu ya kufanya fanya kazi. Maana watu ambao wanapenda kufanya kazi. Hata kwenye TV huwezi kumkuta masaa 4 5 anaangalia TV. No, no. Hawa damu yao imechangamka. Yaani hata kama amekaa kwenye TV hapo anakuwa anachezea simu hapo hapo, amekaa kwenye TV hapo hapo, unakuta anapiga story, mara amegusa kitu kingine, yani damu yake inataka kushika shika vitu. Hawezi kutulia sehemu moja kwa muda mrefu. Na unless akitulia basi mnapiga story. So that's the way they are. Lakini pia kuna baadhi ya vyakula na au virutubisho ambavyo ni muhimu sana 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 kwa hawa watu wa O. Hawa watu wa O wanashauriwa mara nyingi kupata protini, kwa sababu hili ni grupu ambalo ni la muscles. Kwa kama ni la muscles, wanahitaji kupata vyakula vya kujenga mwili sana sana, vyakula vya kujenga mwili. Sasa wengi wetu kwa sababu ya knowledge tulionayo, wengi tunapata sana vyakula vya wanga. Sio kwamba ni vibaya, vinahitaji kwenye swala la kuupa nguvu mwili, lakini O wanahitaji zaidi protini. Na kuzungumza protini na namaanisha protini ya nyama nyeupe hasa hasa, mfano kama samaki, na wana recommend sana duniani kwamba samaki ambao ni wazuri sana kwa sio tu blood group O, blood groups zote ni samaki wa salmon, kwa sababu hawa wanasaidia kwenye kuisaidia misuli ikawa iko imara, lakini pia hata kwenye brain development. Lakini pia jamii ya mikunde ambayo tunahitaji zaidi ni nafaka, nafaka kama maharage, njegere, njugu, watu wa O pia ni super sana. Lakini pia wanahitaji vitamins, vitamins kwa wingi, namaanisha mboga mboga za kutosha pamoja na matunda. Lakini pia mfano kwenye hii kesi ya matunda, watu wa group O matunda ambao wanashauriwa wao wanakula mara kwa mara matunda sio matunda ya citric. Mfano kama machungwa anashauriwa awe anayatumia, lakini asiyatumie mara kwa mara kwa sababu ya citric acid iliyoko mle ndani inawapa shida sana kwenye mfumo wao mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo inatakiwa apate machungwa ambayo yana citric acid kidogo. Lakini pia wanahitaji kutumia vitamin B kwa wingi. Kwa nini? Kwa sababu ya kusaidia mfumo wa mchakato wa mmeng'enyo wa chakula. Kama nilivyosema awali kwamba watu wa O miili yao au mfumo wao wa mmeng'enyo wa chakula haustahimiliki, yaani ni kwamba ni mfumo ambao hauko very strong kwenye kustahimili kulingana na mazingira. Kwa hiyo ndio maana wanapata changamoto mbalimbali za mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo moja ya vitamins ambayo wanahitaji kwa kiasi kikubwa sana ni vitamin B. Vitamin B inasaidia kuratibisha ule mchakato wa kikemikali kufanya kazi mwilini. Kitaalamu ndo anaita metabolism au metabolic activities, kwamba hizi shughuli mbalimbali za kusaidia mchakato wa kuweza kuweka sawa mfumo wa mmeng'enyo wa chakula uweze kufanyika vizuri. Ndio maana wanahitaji kupata vitamin B ya kutosha. Lakini pia moja ya vitamin ambao wanahitaji pia kwa kiasi kikubwa ni vitamin K.
Vitamin K inasaidia kwenye mchakato wa kugandisha damu haraka pindi wanapokuwa wanapata jeraha, kwa sababu hili ni grupu la kazi, ni watu wa nguvu nguvu. Kwa hiyo mara nyingi sana wanakuwa wanapata changamoto za ajali ndogo ndogo kwa sababu ya vitu vya muscles. Sasa watu wa group O damu yao ni nyepesi, ni nyepesi sana. Kwa hiyo maana akijikata kidogo tu damu nyingi sana inaruka. Sasa lazima kuwa kuna ile protein. Sasa lazima apate vitamini K kwa wingi ili iweze kumsaidia kwenye blood protein, kwamba damu akipata jeraha lolote, akipata ajali yoyote, damu isitoke kwa wingi, kwa sababu mwisho wa siku ataishiwa damu. Lakini pia wanasema ni watu ambao wanahitaji calcium. Kwa nini wanahitaji calcium? Kwa sababu hili ni group la muscles. Kwa kama ni group la muscles la kutumia nguvu nyingi, wanahitaji kupata calcium ya kutosha kwa ajili ya uimara wa mifupa yao, kwa sababu ni watu ambao wanapenda sana movement, kutembea, kufanya kazi za nguvu, kunyanyua vitu vizito, vitu vinavyohusiana na nguvu nguvu, wanahitaji calcium kwa wingi sana. Kwa maana wengi mfano hao wacheza mpira au wana michezo, wakishafikisha kuanzia miaka 40 na kuendelea, wanapataga sana shida za viungo kwa sababu calcium inakuwa inazidi kupungua. Kwa calcium is very important kwa watu wa ukoo. Lakini pia ni watu ambao wanasema kwa asilimia kubwa, kwa sababu damu yao ni nyepesi, wanashauriwa kwa asilimia kubwa wawe wanakula vyakula vizuri. Mfano, vyakula vya vitamins ambavyo watu wa ukoo wanashauriwa kuvila mara nyingi ni vyakula vya mfano kama kwenye mboga mboga wanashauriwa sana kula vyakula vya green. Hili ni group la green, wanashauriwa kula vyakula vya green sana. Lakini pia kama ni nyama anakula nyama nyekundu, anashauriwa awe anakula kidogo, asile sana. Nyama nyekundu ndio kitu ambacho kinawamaliza sana watu wa ukoo anapokula mara nyingi sana. Lakini kuna vyakula extra ambavyo nitashare ambavyo wanashauriwa kutovitumia. Ni vyakula vya ngano. Jamani, watu wa O ndio group wanaopenda sana vyakula vya ngano. Hapa nazungumza chapati, nazungumza half cake, nazungumza sijui mikate. Hivi ni vyakula ambavyo ndio watu wa O kila siku wanavishindia. Lakini ndio vyakula ambavyo vinaongoza kwa watu wa O kwenye swala la kutopata choo. Unapokuwa unakula sana vyakula vya ngano, choo lazima kikusumbue. Kwa hiyo lazima uangalie pia. Ukikuta unakaa siku moja, siku mbili, siku tatu hupati choo, maana yake wewe jua kabisa unakula vyakula ambavyo grupu lako halihitaji. Kwa hiyo hii kesi ya watu wa O ni kesi ambayo ndo ina changamoto nyingi. Yaani hili ni grupu ambalo ndo lina changamoto nyingi sana za kiafya kuliko groups zingine zozote, kwa sababu ni watu ambao wanakula kula sana bila kuzingatia afya nzuri ya ulaji. Kwa hiyo ukishajua wewe ni mtu wa group O, inabidi kidogo uwe very careful kwenye hii. Lakini pia kuna groups nyingine la pili ambalo ni group A. Hili group A ni cool blood, wanaliita cool blood. Ni damu baridi. Wanaita damu ambayo imepoa. Ni watu ambao hawajachangamka sana kama watu wa group O. Hili ni group la pili kwa wingi duniani, ni watu ambao wamepoa sana. Kwa kama wamepoa, wana sifa tofauti tofauti. Sifa ya kwanza ni watu ambao ni watulivu, wataratibu na wakimya. Na ni watu ambao wanapenda sana kutoa ushirikiano kwa jambo fulani kimuonekano, japokuwa kiuhalisia wengi wao ni wabinafsi sana. Ni watu ambao wanapenda kujijali wao sana. Lakini sio kwamba hawapendi kusaidia watu, wanapenda, lakini asilimia kubwa kitu kinachowasumbua kwenye nafsi zao ni kinyongo. Ni watu ambao wanaweka sana vitu moyoni. Hicho ndio kitu ambacho kinawapa sana shida. Ni wacha Mungu sana, ila ni watu ambao wanakaa na chuki kwa muda mrefu sana. Ni watu wa visasi vilivyojificha ndani kwa ndani, ndio maana wengi wao ni rahisi sana kupata msongo wa mawazo. Yaani ni mtu ambaye anakuwa na vitu ambavyo vimekaa moyoni humo, kwa sababu kuna mtu alishawahi kumkosea kipindi cha nyuma, basi mpaka kesho na kesho kutwa hajamsamehe. Au labda pengine hajawahi kumwambia kama kamkosea, lakini tu anamchukia. Yaani hili ni grupu ambalo unaweza ukamfanyia chochote ambacho unaweza ukamfanyia akakuvumilia, lakini the time akisema anakuchukia, ikifikia hatua akasema no ni no. Yaani hata uje na nani kumwomba msamaha, imetoka hiyo. Ni watu ambao wanavumilia mpaka anakuja kuvumilia, anakuja kukuambia uhalisia, ina take time. Kwa mara nyingi wanakaaga na visasi vina, yaani anakaa na kinyongo ndani, kwa sababu kuna muda anaweza asikwambie. Unamfanyia mara ya kwanza, unamkosea mara ya pili, unamkosea mara ya tatu, amekauka tu kimya. Lakini siku akiamua kusema it's enough, it's enough, ni kweli anakuwa anakuchukia kweli. Kwa hiyo ni watu ambao kinachowasumbua ni msongo wa mawazo, kwa sababu wanatumia akili nyingi sana, wana visasi sana, wana vinyongo sana. Kwa hiyo ukishajua ni mtu wa group A, jitahidi kuweza kuiepuka hii, kwa sababu sometimes unaweza kuwa unapata stress, unapata changamoto za pressure ya kushuka na vitu vingine, kwa sababu tu hujajua namna ya kuweza kulicontrol lako. Damu yao imepoa sana, hivyo ni wavivu sana wa kutembea. Wanapenda kukaa ndani sana. Hata shughuli zao mara nyingi wanazopenda kuzifanya, wanapenda kuzifanya wakiwa wamekaa sehemu moja. Na ndio maana shughuli zao nyingi wanapenda kuzifanya wakiwa comfortable na shughuli za ofisi. Yaani yeye yuko comfortable kufanya shughuli za ofisini za kukaa sehemu moja kuliko shughuli za movement. Kama ni mfanyabiashara, yuko comfortable awe ana duka lake, awe amekaa somewhere, wateja wanamfuata. Ndio maana hata wafanyakazi au watu wa madukani, akitoka tu ofisini, akirudi nyumbani, amerudi nyumbani. Sio mtu wa kufanya movement. Yaani yeye ni mtu wa kutuma watu. Hata akikaa jikoni the same, kama ni mwanamke, Anatuma tu watoto, niletee chumvi, niletee sukari. Yeye amekaa, sio mtu wa movement kwa sababu damu yake imepoa, ni mtu ambaye anajifikiria fikiria sana when it comes to movement. Lakini pia hata majirani na wao kwa anakaa nao wanapata shida, lakini yeye hajui, kwa sababu ni mtu ambaye mpaka akakutembelea shughuli unayo. Yaani labda kuna kitu, labda kama ni mwanamke yuko kwenye vikundi, pengine labda akienda kwenye vikundi ndo anaweza akawa yuko comfortable kufanya hizo movement. Lakini tofauti na hapo, yeye anapenda watu wao wanamtembelea yeye, lakini sio yeye atembelee watu, kwa sababu damu yake imepoa, sio mtu wa kufanya movement. Lakini pia ni wavumilivu sana kwenye shida na matatizo, pia ni wasiri sana, sio rahisi kujua mambo yao hasa ya kimaendeleo. Wanawaitaga ma silent killer. Ni watu ambao wanafanya vitu vyao kimya kimya, yaani wewe mpaka uje kujua anamiliki kitu fulani, wewe ni mtu wake wa karibu na awe amekuamini, kwa sababu tofauti na hapo hutajua. Utakuja tu kushtuka tukanunua gari, utakuja kushtuka tu ana nyumba, pengine akaa na nyumba usijue, akakudanganya hii sio ya kwangu, hii kuna mtu nimekaa hapa nimejiegesha, kumbe ana mali zake kibao anazimiliki, lakini sio mtu wa kusema. Hiyo ni nature yao, wana hiyo asili ya usiri. Ndio maana nchi za wenzetu wanawatumia sana kama hao, mfano kama USA, watu wa A asilimia kubwa wanawatumia kwenye issue za upelelezi, vitu vya upelelezi. Nchi za wenzetu watu wa A wanawatumia vizuri. Mfano mzuri ni USA, wanawatumia sana watu yaani maaskari au watu wa usalama wa kule nchini Marekani wanajali sana hii blood group. Wanajua kabisa huyu mtu wa group fulani ana uwezo wa kuhandle mambo fulani, anamweka position fulani. Nchi za wenzetu wanafanya sana hivyo vitu. Lakini pia hawa ni watu ambao hawaongei mara kwa mara, kwa sababu yani damu yao imepoa, kwa hiyo hata kwenye kuongea ni uvivu. Ila ukimkosea kazi utaipata. Yaani anaweza akakusema mpaka ukasema hivi ni huyu kweli nilikuwa nimemkosea au la. Yeah. Lakini pia hawa watu ni watu ambao mfumo wao mmeng'enyo wa chakula hauathiriwi na mazingira. Ni watu ambao wako very strong na chakula chao wanapokuwa wanakula kinasharabiwa vizuri sana bila shida. Lakini wanashauriwa kula mboga mboga kwa wingi kwa sababu kinga yao ni dhaifu. Wanahitaji sana vitamin. Hili ndio grupu ambalo wanasema katika magrupu yote, hili ni grupu ambalo kinga yao ni dhaifu sana. Wanashauriwa wao wanakula sana vitamins kwa sababu ya kuongeza kinga. Changamoto mbalimbali za mwili zinawashambulia kwa sababu wao kinga zao haziko very strong tofauti na watu wa O. Lakini pia hawaruhusiwi kula nyama nyekundu kwa sababu kwanza wao hawana enzymes za kutosha kuweza kumeng'enya chakula. Kwa hiyo unless awe anapata virutubisho vya kuweza kusaidia kurahisisha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Lakini tofauti na hapo, vyakula ambavyo vina consume acid nyingi kwenye mwili wake yeye kwake havifai. Mfano kama nyama nyekundu, mbuzi, ng'ombe, mtu wa group A wala hata. Yaani akiwa analazimisha kula vile vyakula, mmeng'enyo wake wa chakula utakuwa hauvitendei yake vizuri, yaani kwamba havimeng'enywi vizuri. Kinaweza kaa kinatoka kama kilivyo akienda kutoa haja. Kwa nini? Kwa sababu yeye hana enzymes za kutosha kuweza kumeng'enya, lakini pia hata asidi yake iliyoko tumboni pia ni ndogo. Kwa hiyo ndio maana ni watu ambao wao wasipojijua wanapenda vitu vichachu. Mtu wa group A sio mtu wa vitu vitamu sana. Yeye ni mtu wa vitu vichachu sana kwa sababu yeye anahitaji asidi kwa wingi, hana asidi ya kutosha. Lakini pia ni wavivu sana hasa kwenye hapa ni wavumilivu sana hasa kwenye mahusiano, ila wana moyo wa kujali sana. Ndio maana kama nilivyosema before kwamba ni watu ambao wanavumilia. Unaweza kumfanyia jambo akakuvumilia sana, akakuvumilia sana sana, lakini the time akisema it's enough, ni kweli it's enough. Yaani hiyo ndio imetoka hiyo, hawarudiki nyuma kwa sababu anakuwa na visasi. Yaani ana kinyongo cha muda mrefu ambacho ulikuwa unamfanyia mara nyingi na yeye alikuwa anakaa hakwambii chochote. Lakini pia mfumo wao mmeng'enyo wa chakula ni sensitive, nikimaanisha kwamba ni rahisi sana kupata shida ya kutopata choo na changamoto za tumbo. Hivyo ndio vitu ambavyo vinawasumbua zaidi sana, hasa hasa kwenye chakula. Mfano kama anakula sana nyama, kama nilivyosema before, anapokuwa anakula nyama mara nyingi, nyama nyekundu kwao sio salama sana. Lakini pia ni wepesi wa kupata magonjwa ya moyo, hasa shinikizo la damu kwa sababu ya msongo wa mawazo. Ni watu ambao wanapata sana stress kwa sababu ni watu wa kutumia akili nyingi kuliko nguvu. Wao wanachohitaji ni kutumia akili nyingi kuliko nguvu, lakini sasa ikishazidi inakuwa ni shida. Kupata stress ni very simple. Na ushambuliwa na saratani, upungufu wa damu mara kwa mara, matatizo ya ini, kibofu cha mkojo na magonjwa ya kupandika kwa moyo. Na kwenye sukari mara nyingi ni sukari type 1 huwa ndio inawapata mara nyingi. Na udhaifu kwa sababu ya udhaifu wa yaani kutokana na kinga zao kuwa dhaifu, yani kwamba kinga zao haziko imara. Ndio maana wanashauriwa sana kupata vitamins. Vitamins kwao is very vital, yani ndio kitu cha msingi kweli kweli, kwa sababu kinga zao ziko chini. Lakini pia nao wana baadhi ya vyakula na virutubisho ambavyo wanashauriwa sana kuvitumia. Wanashauriwa kula protini ya nyama nyeupe. Hapo namaanisha kuku na samaki na protini ya mimea zaidi. Kuku, samaki na protini ya mimea, lakini sio protini ya wanyama kama nyama nyekundu au nyama ya ng'ombe. Kwao sio salama zaidi. Ndio maana hata wao pia akishashika hela tu Akatamani nyama ya kununua, mara nyingi ataiwaza kuku, ataiwaza samaki. Ni mara chache sana anakuwa anatamani kuweza kula nyama, kwa sababu grupu lake linamguide yeye ale nini. Grupu lake linamwambia yeye akitumia chakula fulani kwenye mwili kitamletea shida gani. Kwa hiyo wengi tunashindwa kusoma magrupu yetu yanavyokuwa yanatuambia, au magrupu yetu ambapo yanakuwa yanatutaka tufanye, si kwa sababu tunaishi kwa mazoea, unakuwa unakula kila kitu, kumbe sometimes sio sawa sawa kabisa. Lakini pia wanashauriwa kula vitamin sana, yaani mboga mboga za majani kwa wingi na matunda hasa ya jamii ya berries. Na hapa nazungumza blackberry, strawberry, raspberry, cranberry na matunda mengine jamii ya hiyo. Wanahitaji sana kwa sababu ya kuimarisha mfumo wa kinga. Ndio maana kwenye bidhaa zetu sisi, bidhaa muhimu sana ambayo watu wa inabidi wao wanaitumia mara kwa mara ni Arg Plus. Arg Plus, Pomstim Power zinawasaidia sana kwenye mfumo wa afya ya mzunguko wa damu kwa uko vizuri. Kwenye mafuta ya samaki unajua kuna Arctic Sea pia, kwa hiyo ni virutubisho ambavyo wanashauriwa wavitumie mara nyingi kwa sababu ya brain development, lakini pia kwenye mfumo wa kinga yao kwa uko vizuri. Lakini pia wanashauriwa kupata vitamini B12 yenye folic acid zaidi kwa sababu ya kurahisisha mfumo wake wa mzunguko wa damu ukaweza kufanya kazi vizuri. Lakini pia wanashauriwa kupata vitamin C na vitamin E kwa ajili ya kuimarisha kinga na ngozi zao zikawa ziko vizuri, kwa sababu hili ni grupu ambalo linajipenda pia. Lakini pia kuna grupu la tatu, hii ni grupu B. Grupu B wao wanaliita active group. Ni watu ambao wako active kwenye kila kitu. Hili ndio grupu ambalo wanasema ndo linafanyaga the best kwenye vitu vingi, lakini pia nao lina weakness zake pia. Ni watu ambao wanaitwa active group, manake kwenye kila jambo yeye yuko active. Kila jambo yeye yuko active. Ni grupu la tatu kwa wingi, wanajulikana kama active group, yani ni grupu ambalo lipo active kwenye kila jambo na ulifanya sawa sawa, na mara nyingi lazima alimalize. Ndio maana kwa lugha nyepesi wanasema hili group ni ving'ang'anizi, yani ni mtu ambaye akilitaka jambo lake lifanyike kwa wakati huo, hamwezi kumpinga, mtabishana naye mpaka kesho. Atataka mpaka lifanyike, mpaka liishe, mpaka likamilike. Yani hiyo ndio nature ya kwao walivyo, kwa sababu wako very active. Na sifa zao ni kama zifuatazo. Hawa ni watu ambao wanapenda sana kujipa matumaini. Ndio maana wakiamua kufanya jambo wanalisimamia hadi linaisha, na ni mara chache sana mambo yao yanakuwa hayaishi, hata kama itamchukua muda mrefu, lakini ni mtu ambaye anajipa moyo sana kwamba hichi kitu mimi lazima nitakikamilisha sana. Lakini pia wabishani sana hawa watu. Hili ndio grupu ambalo katika groups zote nne hawa watu ni wabishi kupita maelezo, kwa sababu ya hiyo imani ya kwamba mimi ninachokiamini ndio hicho hicho. Kwa hiyo kwa sababu wanapenda kubishana means, ndio maana kwenye midahalo utawapata midahalo tofauti tofauti kama ya kisiasa, mpira, mziki, mambo mbalimbali ambayo yanahusianisha conversation ya mmoja na mtu mwingine, wanapenda sana. Ndio maana kwenye mabishano anaweza akabishana na watu kwa hoja hata sita hata saba na akawashinda vizuri sana kama hawana nguvu ya hoja, kwa sababu yeye swala la mazungumzo, swala la kuongea ni moja ya pati ya maisha yake, kitu ambacho anakipenda kiko ndani. Kwa hiyo maana yake anapokuwa anakifanya, nyie wengine mnaona kama anabishana na nyie, kwake yeye anajisikia comfortable kwa sababu ndio yuko hivyo, ndio nature yao, kwa sababu wanakuwa na mambo ambayo wanakuwa wanayaamini. Kwa hiyo ili uweze kwenda naye sawa mtu wa group B, hakikisha unakuwa na knowledge au uelewa mkubwa kuliko yeye, hapo ndo mtaelewana. Tofauti na hapo mnaweza mkabishana mpaka kesho asubuhi. Yeye ana jambo lake analoliamini, wewe unataka umtoe kwenye jambo lake. Hutaki kumtoa kwenye jambo lake. Hakikisha wewe una knowledge zaidi ya yeye anachokijua ili muweze kwenda naye sawa. Kwa hiyo pia ukimkosea huyu mtu, yani ni watu ambao yani anaweza kusema ambao ukajisikia vibaya. Ni watu ambao yani sio mchezo. Yani ni mtu ambaye ukimkosea anaweza akashinda na kusema sasa hivi mchana, jioni, umeondoka pia anaweza akabaki mwenyewe akawa anaongea. Yani ndio wako hivyo, ana hiyo nature ya kuzungumza sana. Kwa hiyo ndio maana nasemaga hili ni grupu ambalo usipokuwa makini ni rahisi sana kuchanganyikiwa. Sababu ni mtu ambaye hata kama kuna jambo halijaenda vizuri, anaweza kaa amekaa mwenyewe tu anaanza kujiongelesha mwenyewe. Haongea na mtu yeyote, kakaa mwenyewe tu, anaongea mwenyewe tu, anajisonya mwenyewe tu, anajitolea maneno mabaya mwenyewe tu, anaongea vitu vibaya mwenyewe tu, ndio wako hivyo. Yaani mtu ambaye ana hiyo tabia ya kuzungumza. Kwa hiyo asipo control hiyo inawapaga sana stress na inawapa stress kweli kweli. Hawa watu kwenye mahusiano, hapa mtanisamee kidogo. Hapa hii ndio sekta ambayo hawa watu wako very serious. Hawa watu wakipenda isee, either ni mwanamke au mwanaume, ni amependa kweli. Yaani ni mtu ambaye kwa sisi vijana tunasema anaingia mwili mzima, kichwa, miguu, mikono. Yaani akimpenda mwanamke amempenda kweli, akimpenda mwanaume amempenda kweli. Hawatakagi mchezo kwenye mahusiano, hawatakagi mchezo kwenye mali zao. Ni watu ambao ni wakali sana kwenye hilo sekta na wana wivu kupita maelezo. Yaani ushauri na mwanamke au na mwanaume wa group B inabidi sio umwache, wewe msome tu, enda naye vizuri, jue ni vitu gani anapenda, jue vitu gani hapendi, ili usimkosee, kwa sababu ni watu ambao wana hasira za karibu pia, wanakasirika haraka sana. Ikitokea mwenza anamsumbua, I say hawa watu wanapata shida. Na ndio maana ni moja ya grupu ambalo Kwenye mahusiano inamchukua muda mrefu sana kuondokana na yale mahusiano, kama upande wa pili unamsumbua, aidha ni mwanamke anasumbuliwa sana na mwanaume wake atulii, au mwanaume mwanamke wake atulii, inamchukua muda mrefu sana kuweza kuondoka kwenye yale mahusiano, kwa sababu anajipa moyo, anajipa ili kwamba bana vitu vitakaa sawa, atabadilika hivyo, kwa sababu ni mtu ambaye sio rahisi kuchomoka ile sehemu. Yaani akishampenda mtu akili yake yote inakuwa iko pale, haangaliagi mtu mwingine kabisa. Kwa maana ni rahisi sana kuweza kupata msongo wa mawazo, ni rahisi sana kuweza kuchanganyikiwa, ni rahisi sana kuweza kupata changamoto za shinikizo la damu, kupata changamoto mbalimbali zinazohusiana na mfumo wa fahamu. Kwa hiyo ukishajua ni mtu wa group B, hii sehemu inabidi uweze kujua namna ya kuicontrol kwa sababu itakupa shida sana. Lakini pia kuna vyakula na virutubisho ambavyo ni muhimu sana kuvitumia kwao. Virutubisho ambavyo wanashauriwa kuvitumia mara nyingi ni mboga mboga na matunda, matunda kama mananasi, lakini pia nyama nyekundu inabidi wale kiasi, wasile sana. Lakini pia nyama nyeupe ni muhimu sana kwao, hasa hasa samaki. Kwa nini? Kwa sababu ya maendeleo ya ukuaji wa ubongo. Hawa watu nao pia wanatumia akili nyingi, hawatumii nguvu sana. Kwa hiyo inawasaidia pia kwenye kurutubisha ubongo na kumbukumbu, kwa sababu ya stress na msongo wa mawazo huwa wanakuwa wanapoteza sana kumbukumbu. Kwa hiyo inabidi unote kama unajua ni mtu wa B. Lakini pia vyakula vya nafaka hasa jamii ya mikunde ni muhimu sana kwa hapa nazungumzia njegere, maharage, njugu, mawe na vyakula vingine vya jamii hiyo. Lakini pia bata mzinga kwao ni wazuri zaidi kuliko kuku kwa sababu kuku ina lectin. Lectin haipatani na watu wa group B. Wanashauriwa hata kama anaila kuku awe anakula mara chache sana, kwa sababu lectin akiitumia hasa ya kwenye kuku moja kwa moja, wao akiitumia mara kwa mara ina tabia ya kushambulia mfumo wa mzunguko wa damu na kusababisha stroke. Nature ya watu wa group B wanasema ni group ambalo kinga zake kuna time inafika zinakuwa zinajishambulia zenyewe. Ndio maana ni rahisi sana kuweza kupata changamoto ya mtindio wa ubongo au kuchanganyikiwa mara kwa mara. Kwa hiyo chakula kama kuku hata kama unakula, huwa unakula mara chache, isiyo part of your life, kwa sababu lectin iliyopo kwenye kuku haipatani kabisa na watu wa group O, I mean na watu wa group B, sorry. Lakini pia wanashauriwa kutumia vitamins kwa wingi, wanashauriwa kutumia madini na amino acid kwa wingi, kwa sababu pia nao hawana acid ya kutosha pia. Kwa hiyo hata nyama nyekundu kwao sio salama sana. Hawa wanakula kiasi, lakini zaidi hawa wanapata samaki zaidi. Lakini pia kuna group la mwisho ambalo ni group AB. Hawa AB ndio group lenye watu wachache duniani, wachache sana, yani hao unawatafuta kwa tochi, wachache kweli kweli. Na hili grupu ni grupu la mwisho na ndio grupu lenye watu wachache, na ni grupu ambalo wanasema ni wacha Mungu sana, ni watu wa dini sana, yani ni watu wa dini kweli kweli. Lakini wana sifa tofauti tofauti. Sifa ya kwanza ni wana imani sana, wana maombi na wanaamini wanachokifanya, na ni watu tegemezi pia. Ni watu ambao wanapenda kutegemea, kwa sababu ni watu ambao kuna muda hawajiamini. Kuna muda wanakuwa wanajiona kama yeye kuna maamuzi anayafanya kwa yeye sio sawa sawa. Anahisi labda pengine akipata ushauri. Hao ndio watu ambao wanapenda sana ushauri, ushauri somewhere, ushauri somewhere. Ukijua ni mtu wa group AB, inabidi uwe very careful na ile, kwa sababu kuna muda unaweza kufanya sawa, kuna muda unaweza kudumbukizwa shimoni pia. Ni watu wenye aibu sana sana kama watu wa group A, yani hawa na A hawatofautiani sana, wote wana aibu sababu damu zao hazijachangamka sana kama O na B. Na kwa mambo yao mara nyingi wanapenda kuyafanya wao kama wao, yani hawataki kuonekana kuna jambo wamefanya, hawataki kuonekana kama kuna sehemu wameplay part, wanataka kufanya vitu kwa kujificha ficha, yani asionekane hivyo. Kusimama mbele ya watu ni changamoto, kuongea mbele ya watu ni changamoto, yani ni watu ambao wanakuwa wana uoga uoga, wana aibu aibu. Kwa ni watu ambao wanajikosoa kosoa sana mara nyingi, lakini pia ni watulivu sana, wanapenda kuongozwa na kushikwa mkono kwenye mambo yao, japo wengi wana mambo ya chini chini na kimya kimya. Hizi ni groups ambazo zinapenda kufuata utaratibu. Hapa nazungumza A, nazungumza B. I mean A, nazungumza na AB. Hawa ni watu ambao wanapenda sana kufuata utaratibu. Yaani ndio sehemu ambayo wanaipenda kwa sababu ni watu ambao damu zao zimepoa. Kwa shughuli zao ni za ofisini au kwenye biashara za kutulia sehemu moja. Kwa hiyo neno linaloitwa utaratibu, vitu vya schedule, vitu vya routine, wao wanavipenda sana kwa sababu ni watu ambao wanapenda hiyo ya kufuata nature, yaani kwamba unampa utaratibu anaufuata, anaufanya kama ulivyo. Lakini pia wanapenda maisha ya ukisasa zaidi kwa sababu kwanza wao wanajipenda pia. Kwa hiyo wanapenda hayo maisha au lifestyle ya ukisasa au lifestyle ya kisasa hivi, yani kwamba anajipenda, anataka kuwa na muonekano mzuri zaidi, anataka watu wamuone vizuri zaidi. Lakini kwenye swala la aibu hapo ndio kwa inakuwa ni changamoto, inawasumbua sana. Lakini pia hawa watu ni watu ambao wanabadilika mara kwa mara. Maana yake hapa ana two blood groups at the same time. Kwa hiyo anaweza ka play part kama A, ukajua ni A, anaweza ka play part kama B, ukajua ni B. Kuna mtu anaweza kaona kama ni mbishani sana afu kumbe sio mbishani. Kuna mtu anaweza kaona unahisi ni mpole sana afu kumbe sio mpole. Kuna mtu anaweza kaona unahisi ni mkali afu kumbe sio mkali. Group lake linambadilisha mara kwa mara, anakuwa na tabia ambazo zinakuwa hazitabiriki. Hawa ni watu ambao wanabadilika mara kwa mara.
Sio tu ki action, hata kimtazamo. Unaweza ukapanga naye jambo sasa hivi, ikifika jioni anaweza akaja na idea nyingine, anaweza akaja na jambo jingine tofauti na mlichopanga, na akakuelekeza vizuri na akakupa reason ya maana kwamba kwa nini amekwambia hichi sasa hivi ni bora kuliko kile cha asubuhi. Kwa hiyo ukishakuwa una mtu wa B unaweka naye mipango mingi, sio kwamba umtenge, ano, inabidi uwe makini naye, kwa sababu kuna muda mnaweza mkapanga jambo yeye asilitimize kwa wakati, kwa sababu ni mtu ambaye anabadilika badilika. Asipojua namna ya kulicontrol group lake, akaacha likamcontrol yeye, itampa shida, kwa sababu anabadilika badilika mara kwa mara. Lakini pia mfumo wao wa mmeng'enyo wa chakula ni stahimilivu kwa mazingira yote, wao wako fresh kabisa na kinga yao iko vizuri kabisa. Changamoto mbalimbali waga haziwapi shida sana, lakini kuna baadhi ya sifa zinafanana kwa baadhi kama A na B. Maanake A na B sifa zao hata AB utawakuta, ndio kama nilivyosema hapo awali, kama unaweza kujua pengine labda ni mkali sana kumbe sio mkali, unaweza kujua labda ni mbishani sana kumbe sio mbishani, kwa sababu anabadilika badilika, ana two blood groups at the same time. Kwa hiyo hata karakta zake zinaweza zina match kwenye A, zinaweza zina match kwenye B pia. Lakini pia kinga zao za mwili ni dhaifu. Yaani ni dhaifu nikimaanisha kwenye kushambuliwa na magonjwa ya bakteria only, lakini kwenye kinga kama kinga wako vizuri. Magonjwa ya bakteria madogo madogo yanawashambulia, japo sio mara nyingi sana. Ya, lakini pia wanaishiwa damu mara kwa mara na wanashambuliwa kirahisi na magonjwa ya saratani. Yaani magonjwa ya saratani, moja ya watu ambao wanapata sana hizi shida ni watu wa group AB, kwa sababu ya kinga zao haziko stable kwenye kuhimili hizi shida za saratani. Lakini pia wanapata sana magonjwa ya moyo na hormone imbalance, moyo na hormone imbalance hasa hasa kwa wanawake. Vyakula ambavyo wanashauriwa kuvila mara nyingi, wanashauriwa kula sana mboga mboga, wanashauriwa kula sana spinach, hizi mboga mboga kama spinach, cabbage na matunda kama mananasi, zabibu na jamii ya berries, kama ilivyokuwa kwa group A pia, hata hawa the same wanashauriwa kuvitumia hivyo vyakula. Protini ya samaki hasa salmon ni muhimu sana kwao kuliko kuku, sababu ya hiyo lectin, kwa sababu naye ana nature ya blood group B pale. Kwa hiyo hata lectin kwake sio salama sana. Kama anatumia basi awe anatumia kiwango kidogo. Wanaohitaji pia wa vitamin C na E kwa wingi kwa sababu ya kuimarisha ngozi, kuimarisha kinga pia ikawa iko vizuri. Still the same, nao wanahitaji folic acid kusaidia mfumo wa seli nyekundu za damu uweze kufanya kazi vizuri kama ilivyokuwa kwa group A pia. Nao wanahitaji sana folic acid. Lakini pia kuna vitu vya kuzingatia kwa groups zote. Ya, cha kwanza kabisa kuna utofauti kidogo hapa nitauzungumza ili uweze kusummarize ukaelewa vizuri kwamba watu wa group O damu yao imechangamka sana. Hizi groups zingine tatu namaanisha A, B na AB, hizi groups tatu hazijachangamka sana kama group O. Kwa hiyo ndio maana mtu wa group O ndio mtu ambaye anaweza akachangia watu wengine kwa sababu ya kinga yake ni imara zaidi. Lakini pia sifa za watu wa group O ni kinyume na hao watu wengine. Kama O anakula nyama mara nyingi, hawa wengine ni samaki zaidi. Kama watu wa group O wanatumia nguvu nyingi kwenye kufanya shughuli zao, hawa groups zingine ni akili nyingi. Kama group O wanapenda sana movement, wale kwa sababu damu zao zimepoa hawapendi sana movement, watu wa kutulia sehemu moja. Kama group O ni mtu ambaye unapomuuzi mara kwa mara anakwambia hapo hapo, hizi groups zingine zinaweza kukuvumilia kwa some time, lakini baadaye zikaja zikakwambia. Kwa hiyo maana yake ni watu ambao wana utofauti wa staili hiyo, kwa sababu O yuko active zaidi kuliko magrupu mengine. Kwa hiyo kitu cha msingi cha kuzingatia kwenye hawa watu wote, sio kila sifa au tabia iliyoorodheshwa hapo juu atakuwa nayo au wewe mwenye hilo group husika utakuwa nayo 100%, hapana. Ila kwa asilimia kubwa utakuwa nazo. Kwa nini? Ni kwa sababu tabia na sifa kuna muda zinatofautiana kulingana na asili, kulingana na mazingira, kulingana na groups za wazazi. Kwa mfano, kama wazazi wana group, I mean kama wazazi wana group moja zinazofanana, means utakopi kila kitu kwao. Lakini kama wazazi wana groups tofauti tofauti, labda unakuta mama ana O, labda baba na A, maana kuna baadhi ya sifa utazichukua kwa mama za watu wa group O, kuna baadhi ya sifa utazichukua kwa baba kwa watu wa group A. Lakini kwa asilimia kubwa mtoto ambaye anakuwa anazaliwa labda let's say labda mzazi amezaa labda watoto watano, basi jua asilimia kubwa, maana yake nikimaanisha watoto watatu mpaka watoto wanne watachukua sifa za upande wa kiume kuliko kwa upande wa mwanamke, kwa sababu upande wa mwanaume una nguvu zaidi kuliko upande wa mwanamke. Elimu haina mwisho jamani, kuendelea kujifunza zaidi kwa muda wako, maana elimu ya magrupu ya damu ni pana sana. Kwa hiyo kama unaweza kuwa na maswali kufikia hapa, nakaribisha maswali.
Okay, asante sana Rogers. Ngoja ni allow chats, manake watu walikuwa wana chat sana na tulikuwa tunaona kabisa group O wana chat sana, na hali tunaelewa uwezo wao wa kunyambua mambo ni mdogo, tukasema hebu tu block kwanza hizi chats zote.
Ili waweze kuelewa kwanza. Kwa hiyo naomba nikaribishe kwa dakika chache tu, kama mtu una swali kuhusiana na mambo ya blood groups, then karibu dakika chache tu, kwa sababu inabidi tuingie kwenye session ya pili, inabidi tuingie kwenye session ya pili. Alright, so kama mtu yoyote ana swali, and of course hii training tutaiupload. Kwa hiyo ukiona kuna kitu umekikosa ambacho kipo kwenye training, usiofu. Mimi nitahakikisha leo leo usiku kabla hatujalala ninaiupload. Najua wengi tumeifurahia sana hii elimu. So kama kuna mtu yoyote mwenye swali, kama kuna mtu yoyote ana swali, karibuni, karibuni. Unaweza ukaliweka swali hapo kwenye chat. Briefly, briefly, quickly, quickly. Alright. Kuna swali hapo naona Rogers kwamba AB damu yake ni ya moto au imepoa?
Watu wa group AB damu yao imepoa, damu ya moto ni O.
Mm. Okay, damu ya moto ni O jamani. Alafu ameuliza mwingine pale blood group inachangia kwenye kupunguza uzito.
Yes, kwa some time inachangia ndio.
Alright.
Mfano watu wa group O, watu wa group O ni watu ambao appetite yao iko juu naturally. Kwa hiyo hata kwenye kupungua inabidi awe very careful. Inampa shida na asipokuwa makini anaweza kawa anapungua kilo chache. Lakini kuna vitu akivifanya inamsaidia pia kuweza kumpa results nzuri.
Okay, sawa sawa. Alright, kuna mtu amesema yeye hajajua group lake la damu ila ana tatizo la kutojiamini. Well, ukitaka kujua inabidi uende hospitali ukipima utajua, lakini unaweza ukatumia hii training pia ukakadiria kwamba pengine we ni A au labda ni AB. Alright. Sawa sawa sawa. So thank you so much. Thank you so much. Maswali mengine ni nani anaweza kudonate damu kwa mtu mwingine? Hiyo nafikiri haina connection sana na biashara yetu ya Forever, lakini unaweza ukagoogle pia utapata majibu chap chap kama mtu wa group fulani anaweza akadonate damu kwa mtu mwingine. Alright. Alright. Sawa sawa. So I hope tumepata hii knowledge na you can see the way sisi hapa tumefurahi kuipata hii knowledge. Maanake jaribu kuimagine wewe ambaye upo mahali unaongea na watu alafu ukaambia, "Jamani, ningependa nitoe somo la mambo ya afya. Afya inaanzia kwenye kupia kufahamu blood group yako," ukaelezea kwa ufupi tu, na watu pale bila shaka utakuwa umeshakamata attention yao. Ukishakamata attention ya watu, chochote kile ambacho unakisema wanakuwa wanakisikiliza vizuri, na watu wanaokusikiliza wakisha kuona wewe ni mtaalam, maana yake wanaenda na wewe kwa 100%. Kwa hiyo mimi nashukuru sana Rogers, thank you so so much.